Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa soko la Mnarani maarufu kwa jina la Loliondo Kibaha mkoani Pwani wamesema kuwa uwepo wa masoko mengi katika mji huo kumechangia kukosekana kwa wateja katika soko lao, hali ambayo imesababisha kuishi maisha magumu, huku baadhi yao wakifilisiwa samani za ndani baada ya kushindwa kulipa madeni wanayokopa kutoka kwa wafanyabiashara wa jumla. Wameyasema hayo Agosti 12 wakiwa sokoni hapo.
Kata. Ukikopa kiazi kwa mtu unazailishwa, ukikopa kitunguu unazailishwa. Mtu anakuja anapanda juu ya meza anazoa vitu vyake vyote. Endapo biashara kwako imekata, yeye hakuelewi,
Anataka hela yake.
anasema nataka hela yangu, sijui hasara wala faida. Kauze vitanda vyako, kauze godoro lako, nipe hela yangu.
Yaani kazi yetu siku kuzika watu tu,
Kweli ndio ilivyokuwa hivyo.
kila siku tunazika.
Bora turudishe barabarani, kama barabara bado turudishe kule kule.
Biashara ni mbaya, biashara ni mbaya. Tumekata misingi, mikaroti haitoki, mihoho haitoki, nyanya ndio zimemwagika, sado nzima hii hapa tunauza shilingi 1000. Ikijaa hii sado shilingi 1000. Kilo ya karoti hii hapa kilo moja ni shilingi 1000. Yaani zimeshuka bei kiasi cha kwamba yani ni hatari. Wafanyabiashara sasa hivi tunaumia na tumekata misingi.
Yaani kwa sasa manunuzi tunayonunua soko hili tangia mwanzo, yaani halina msimamo, umenielewa? Kulingana na jinsi kwamba hawa wauzaji wanajitahidi kuuza bei ghali ili waweze kukidhi mahitaji yao. Sasa wanavyouza hivi, wanauza kutokana na hali halisi jinsi ambavyo hamna wateja. Watu wengi wanaishia Picha ya Ndege, Kiluvya na masoko mengine.
Mbezi, Mbezi Kimara.
Kwa hiyo huku hawafiki kwa sababu ya umbali wa barabara. Alafu soko hili limekaa kushoto, halina msimamo. Wafanyabiashara wengi wamehama, kwa hiyo uchumi umesambaratika.
Mmoja wa wateja katika soko hilo aliyejitambulisha kwa jina moja la Judith amesema kuwa moja ya sababu iliyosababisha ukosefu wa wateja katika soko hilo ni umbali uliopo kutoka kwenye makazi ya wananchi, hivyo ni vyema mamlaka zinazohusika zikaliangalia suala hilo.
Kwa majina anaitwa Mwanahamisi Mpoyo au Mama Jumanne. Hali ya biashara kwa siku ya leo kwa kweli sio nzuri, na sio leo, siku zote hali ni ngumu, tena ni mbaya sana. Na leo tunaweza tukasema masoko yamekuwa ni mengi mno, magulio ni mengi kupita kiasi. Na ukiangalia sasa hivi kwa kweli hali ya kifedha ni ngumu, fedha hakuna.
Subscribe MCL Digital.